Na Nasani akiwa chini ya ulinzi mkali katika kambi inayoshughulika na wachawi, anapata taarifa kana kwamba bibi yake amefariki dunia, na hao viongozi wanamkatalia Nasani kuondoka kwenda kwa bibi yake. Basi Nasani anaamua kupambana nao. Na ulipopita muda, Nasani alielemewa, kwani alikuwa peke yake, hakuwa na msaada wowote ule. Na baada ya muda, Nasani akajikuta amefungwa mikono na miguu, yupo katika chumba maalum. Nasani alipata kitu chenye ncha kali ambacho kilimsaidia kuweza kukata zile kamba na kuweza kujifungua. Lakini alipokuwa anatoka kwenye kile chumba ambacho alikuwa amefungwa, ghafla akakutana na walinzi, na wale walinzi wakamnyoshea bunduki kana kwamba wako tayari kumshuti. Afande alikuwa amemnyoshea Nasani bunduki, kabla hajamshuti alipasuka vipande vipande pale pale. Na wakati huo huo Ana alikuwa amekuja kumtembelea rafiki yake Nasani, ndipo akamkuta Nasani kwenye hali mbaya. Kumbuka Ana ana uwezo wa ajabu, anaweza akapasua kitu kwa kukishika. Basi yule afande pale pale akapasuka vipande vipande. Ndipo Ana akafanya utaratibu wa kuweza kumtorosha Nasani, na breki ya kwanza ilikuwa ni kwenye mgahawa wa chakula. Na Nasani ameshafikisha umri wa miaka 17 na anahitaji damu ya ndugu yake aweze kuinywa, kwani kila anapofunga mwaka ni lazima aweze kunywa damu ya ndugu yake ili aweze kuendelea kuishi. Na hapa anamwambia Ana, kuna uwezekano mkubwa mimi nikapoteza maisha, kwani bibi yangu ameshafariki na hapa nina uhitaji wa damu ya ndugu yangu yoyote, na dada yangu Jessica najua hawezi kunipatia damu. Baada ya kujiuliza muda mrefu na kuto kupata majibu, akakumbuka kana kwamba katika mkono wake anayo alama na kuna watu wengine wana alama kama ya kwake. Akamwambia Ana, tuwatafute watu wenye alama kama hii hapa ili waweze kunipatia msaada. Na ndipo akaamua kuondoka hilo eneo na kuanza kutembea. Walipofika katika jengo moja, kulikuwa kuna alama kwenye ukuta kama ambayo ipo kwenye mkono wake Nasani. Kwenye huo ukuta Nasani aligonga mara tatu, ghafla ule ukuta ukaanguka na wakaweza kuingia ndani. Na ndani ya hiyo nyumba akamkuta jamaa mmoja ajulikanaye kwa jina la Gabriel. Gabriel alipoiona nembo kwenye mkono wa Nasani, akamwambia Nasani, muda mrefu nimekuwa nikikusubiri uweze kufika, lakini ulikuwa hufiki. Wakiwa wameanza tu mazungumzo, ghafla mlango ukawa unagongwa, na kumbe walikuwa ni walinzi kutoka kwenye ile kambi ya kichawi. Walipoingia ndani, Nasani alipambana naye wa kwanza akaweza kumshinda. Ndipo Gabriel akamwambia, humu ndani si salama tena, yatupasa tuweze kuondoka. Na mimi hapa nina midundo miwili tu, ambayo hii midundo ina miujiza yake, tunaweza tukaruka kupitia dirishani na hakuna mtu yoyote wa kuweza kutukamata. Lakini Nasani akasema hapana, yatupasa tuweze kuondoka wote, maana hapa tupo watatu. Asa tukiondoka watu wawili tunamwashaje mtu mmoja humu ndani? Nasani alichokifanya, kile kimdundo kimoja cha miujiza akampatia Ana na kumwambia, wewe utaruka hicho kupitia dirishani, alafu kile kimoja kilichobakia wao wakakamatana na Gabriel wakaruka dirishani na wakakimbia, na hakuna hata mmoja wao aliyeweza kukamatika na wale walinzi. Ilipokuwa asubuhi, Gabriel akapuliza poda, ghafla ikatokea kitu kama kioo na wote wakapita hapo, wakajikuta wametokea katika mitaa ya mji mwingine kabisa. Walipofika katika geto la Gabriel, mshikaji akagundua vitu vyake vya samani vimeibiwa. Kumbuka wote hawa watatu wana uwezo wa kutumia nguvu za ajabu. Gabriel akasense akagundua vitu vyake viko sehemu gani. Basi wote watatu wakatoka nje kwenda kuvifuatilia, lakini kumbe nyuma walikuwa wanafuatiliwa na polisi. Na Gabriel akamwambia Ana pamoja na Nasa, nyinyi kimbieni, niachieni mimi hapa hapa. Na wakati huo Gabriel alipokuwa anataka kutoa poda yake kuweza kupuliza, wale askari wakamkamata. Nasani na Ana wao hawakuonekana usoni na polisi. Basi ilipofika kesho yake wakaelekea kituo cha polisi na wakajifanya kama vile ni wanasheria. Ndani ya kituo cha polisi wakatumia miujiza yao na wakaweza kuwatoroka polisi.